You are watching Deo Yagomba TV. Please subscribe. You are watching Deo Yagomba TV. Please subscribe.
Unaweza kanitafuta katika namba yangu ya simu ambayo ni 0762956366. Kumekuwa na masomo mengi ambayo nafundisha na hata wewe vile vile anza kufundisha sehemu yoyote ulipo duniani kwa njia ya WhatsApp, unaweza kufundisha ukaelewa, kwa njia ya simu kwa walio mbali unaweza kufundisha ukaweza ukaelewa, na kwa wale ambao wa live unaweza ukaja nikaweza kufundisha kuwekeza vizuri na ukawa mfugaji mzuri kuhusiana na namna ya kuweza kufuga kuku. Leo nilikuwa nataka nikupe tu mambo machache, dalili za kuku anayetaka kuatamia, ambaye anataka kulalia mayai. Kwa kifupi unaweza kusema hivyo. Kumekuwa kuna dalili mbalimbali za kuku ambaye anataka kuatamia mayai, kwa maana ya kwamba anatamia ili mwisho wa siku ni kwamba baada ya siku 21 vifaranga vile vile vimeshatoka. Kwa hiyo kila kuku amekuwa anataka kuatamia, huwa kuna dalili fulani anazionyesha. Kabla hajataka kuatamia huwa kuna dalili zile haziwezi kuonekana. Lakini unaangalia Yagomba TV, subscribe, like, comment, share video na marafiki wengine ili uweze kufahamu kuhusiana na kile ninachokifanya. Huenda baadhi ya vitu ni msaada kwenu mtazamaji wa Yagomba TV. Sasa katika dalili hizi ambazo nazungumzia kwa kuku ambaye anataka kuatamia, zipo dalili za mbalimbali, lakini hizi hapa ni dalili ambazo ni muhimu, lazima uweze kuziona. Cha kwanza, moja kati ya dalili ni kwamba hapendi kuondoka kwenye kiota. Kiota ni sehemu ile ambayo yeye anaenda anatagia pale mayai. Kwa hiyo mara nyingi sana hapendi kuondoka ondoka kwenye sehemu ambayo anatagia mayai pale, anakuwa anakaa muda mwingi sana. Na akitoka akizunguka ni kidogo tu, lakini lazima arudi katika maeneo ya pale. Hii ni moja kati ya dalili ambayo ni kubwa sana kwa kuku ambaye anataka kuatamia mayai, lazima aweze kuzionyesha. Lakini vile vile pia kuna dalili nyingine ni kuna sauti ile ya kuatamia. Kuna sauti fulani huwa anaitoa yeye ya kuatamia. Hapa nashindwa kuigiza, lakini kuna ipo ya anafanya kaka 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 kaka. Kuna ipo nyingine sauti kama anongoneza ka ka ka, kama ananongoneza fulani hivi. Kuna baadhi ya viashiria, ukiona baadhi ya viashiria vya kuku vya namna hiyo na alikuwa ameshataga mayai mengi yako pale, basi moja kwa moja ujue ni moja kati ya dalili ambaye ya kuku ambaye anataka kuatamia mayai, maana kuyalalia kwa ajili ya utotoleshaji. Lakini vile vile pia moja kati ya dalili ya kuku ambaye anataka kuatamia mayai, kupenda sana kujikusanyia mayai yale. Akikaa kaa muda fulani, akitoka kirudi, utajikuta anachukua mayai anaanza kuyakusanya kidogo kidogo kuyaleta ndani ya eneo lake husika. Kwa hiyo mara nyingi sana anapenda kwenda kuyakusanya na kuweza kuangalia idadi yake na kuweza kuyakusanya kwa pamoja ili yawe pamoja. Kwa hiyo mara nyingi sana imekuwa akikuta hata yamesogea sogea pembeni pembeni, kwa maana inawezekana labda kuna kuku wengine unao labda wengi, kuna wengine labda walikuja wakacheza chezea pale, kwa hiyo anaweza yakawa amesogea sogea kule. Kwa hiyo akifika maeneo yale lazima aanze kuyasogeza sogeza sogeza sogeza. Lakini kuambia tu haya yote haya, ili kuku aweze kutaga vizuri, aweze kuatamia vizuri na kuweza kulalia, ni lazima asiwe na wadudu kama viroboto, utitiri na kadhalika, ambao wamekuwa wakiwasumbua sana kuku. Kama ana wadudu kama hao, hakikisha kuna dawa ambazo zipo za kuweza kuwapa, kuwawekea, kuwapaka kwenye ngozi, kuwanyunyuzia kwenye ngozi, kwenye manyoya yao ili waweze kuondoka. Kuku ambaye ana viroboto, utitiri na wadudu wengine wadogo wadogo ambao ni hatari sana, ambao kazi yao ni kunyonya damu, hawezi kutulia vizuri kwenye kiota.
You are watching Deo Yagomba TV. Please subscribe.
Kwa hiyo hakikisha kwanza una solve tatizo hilo. Pia kuku wako anaweza akakaa kwenye kiota. Kwenye kiota maana yake ni kwamba utapata faida kubwa, kwa sababu ataweza kuzaa, kutotoleshea vifaranga vyako vizuri kabisa bila tatizo, kwa sababu atakuwa hana stress zozote za viroboto. Lakini kama ukiwa navyo viroboto au titili na kadhalika, wadudu wale ambao wanashambulia nje ya ngozi, anaweza akawa hasitulie sana kwenye kiota, kwa hiyo utapata hasara na mfugaji. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yangu. Mimi naitwa Deogratias Yagomba na unaangalia Yagomba TV. Lakini make sure umesubscribe, share videos kwenye WhatsApp na sehemu zingine zote. Lakini nimeandaa vitabu Au perfect kwa ajili ya masomo haya. Kwa hiyo unaweza kaipata, naweza kutumia sehemu yoyote, na kuna gharama zake ambazo niko nazo. Wataka nitafuta katika namba ambayo inapita kwenye skrini yako hapo, moja kwa moja nitakupa utaratibu wake jinsi ulivyo. Nakushukuru sana na uendelee kuangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Nawapenda sana. Mwah.